And a section of coffee farmers in Kiambu County have opposed the new regulations that provide for payment through M-Pesa. The farmers who met at Ndumberi Stadium said the new model will cause the collapse of societies and factories. The coffee farmers also want all coffee farming activities, including the disbursement of subsidized farm inputs, be decentralized to the factory level for easy reach.
Ni nini iko complicated sana? Na waziri, unajua tukisema mambo ya direct settlement system, kama ni direct ni direct, sisi hatutaki kuua cooperative. Ile waziri alikuwa anasema yeye direct sio pesa 100%. As per the law it provides that a minimum of 80% must go to the farmer. Na mimi naona hiyo ni sawa sawa.
Lakini yale maneno Bwana Oparanya ameongea kuhusu malipo kwa wakulima katika M-Pesa, hiyo ni mambo ambayo hatuwezi kuunga mkono, sababu hizo M-Pesa wanapelekea mtu pesa kwa M-Pesa. Wakulima wengine ni wazee sana, watoto wao watakuwa wakichukua hizo simu zao, wanakuja wanatoa hizo pesa na akina mama hatakuwa akijua. Ya pili, wakipeleka pesa kwa bank tunaweza kupatiwa ile kitu tunaita loan, lakini kwa M-Pesa mkulima hawezi kupatiwa loan kwa akilipiwa pesa na M-Pesa.
M-Pesa hapana. Ikileta M-Pesa mafactory itaisha. Kwa hiyo hatutaki bali ya M-Pesa, mafactory itaisha.
It is theoretically impossible kulipa mkulima wa kahawa na M-Pesa. The only advantage ni hiyo wanasema kulipa mkulima wa kahawa na M-Pesa, lakini disadvantages are very many. One, wataua society zote.
Lakini nikuulize waziri, ukisema tutumiwe pesa kwa M-Pesa, nani atalipa stima ya kusiaga kahawa kwa factory? Nani atalipa? Ukinitumia pesa direct kutoka kwa mzungu, mimi naweza peleka pesa kwa factory? Wewe unaweza peleka? Wewe unaweza peleka?